Niliyokuwa ndani mahabusu ya Mbezi ni kama mahabusu zingine. Tofauti ya mahabusu ya Mbezi kidogo ni ndogo kwa sababu eneo ni finyu, lakini nimekaa Central, wana eneo kubwa, mnaoga ndani, nimekaa Magomeni, msee nani mahabusu ya Magomeni ya kisasa, chini na tiles zimepegwa vizuri, tuna sehemu ya kupumzika ku refresh mwili. Lakini tofauti mahabusu ya Mbezi na zingine za kisasa ni kwamba yenyewe ni sehemu ndogo, na nimegundua watuhumiwa wanaopelekwa pale ni wengi, kwa hiyo niliweza kukaa. Na bahati nzuri siku hiyo nadhani palikuwa na operation ya bodaboda, kwa hiyo tulikuwa mahabusu tuliopaswa kukaa labda watu 30, tulikuwa mpaka watu 70. Kwa hiyo nilifurahi tukuwa na wananchi, na kwa kweli ukiwa mahabusu tunapendelea mtu awe ndani, hata kama polisi watakupa heshima ya kukaa nje ya mahabusu, uwe ndani kwa usalama wako, sababu unaweza ukalala, huwezi jua usiku watakuwekea nini. Kwa hiyo nilijisikia tu fahari vijana ninavyokaa nao, napiga nao story, wananipa shughuli mbalimbali huko mtaani, kunikumbushia mambo yao, kuwasaidia kuhusu hayo mambo ya bodaboda. Kwa hiyo kwa masaa hayo nilienjoy nayo, na chakula kikiletwa na kula nao, nao wakiwa na chakula chao wananikaribisha. Kwa hiyo tulikuwa kama ndugu, mpaka naondoka walikuwa wanatamani nikae pale masaa zaidi, lakini ambia tu bahati mbaya polisi hawezi kuniruhusu kuendelea kukaa zaidi. Lakini maisha tu ya kawaida mazuri, na ndio maana nasema kwa hayo mimi sijisikii samahani wala sijisikii bahati mbaya. Ni maisha ambayo nimeenjoy kukaa na watu wa chini ambao labda huenda nisingekaa kama nisingepelekwa hiyo juzi kwa amri ile.